KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Sawa ndugu mtazamaji, najua tumerudi tena katika kipindi chetu cha mahubiri, na mahubiri yetu kama gisi waga nasema kila kipindi ni kwamba tunajuzana na kuambiana ukweli wa Mungu ule uliopo, tofauti na gisi tumechukulia, tofauti na mila ambazo tumezichukulia na kuweka ndani ya nini, ndani ya kanisa. Kwa hiyo siku ya leo tuna mada nyingine ambayo tutaongelea. Kwa hiyo ni mada tu mbalimbali ambazo tutagusia gusia, kuambiana tu ukweli wa maneno. Ningeomba msomaji chukulie kitabu cha Isaya,
Kitabu ni cha Isaya.
kitabu cha Isaya,
Isaya ngapi mwalimu?
Isaya 58,
Kitabu cha Isaya 58
unaanza moja yake.
moja yake inasema hivi.
Ndiyo, soma kichwa.
Tunasoma kichwa katika kitabu kitakatifu, ibada ya kweli na ya uongo
Ndiyo, ibada ya kweli na ya uongo. Tunatakiwa tujue ibada ya kweli ni ibada gani na ibada ya uongo ni ibada gani.
gani?
Sawa, twende moja yake inasema nini?
Moja ikasema hivi: piga kelele yako yote,
Aseme piga kelele yako yote, usijizuie.
usijizuie, paza sauti yako
Kupaza sauti
kama baragumu
ni kusema hatuwezi kosa kupaza sauti kama baragumu kwa ajili ya kuambia watu nini? Ukweli. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tunapaza sauti na kupiga kelele kuambia watu makosa yao, ili watoke katika makosa wafate mosia ya nani? Ya Mungu, haki na kweli.
ya Mwenyezi Mungu,
Aha. Ndio
uwahubiri watu wangu dhambi zao,
aseme sasa tunakuja kuhubiria watu dhambi zao. Aha.
na nyumba ya Yakobo makosa yake.
Ndio, na nyumba ya Yakobo makosa yake, ambayo Yakobo alipewa jina la Israeli.
Ndiyo,
Tunajiita kwamba Waisraeli wa nini? Wa kiroho.
wa kiroho
Na Yakobo ndo alipewa jina nani?
la Israeli
La Israeli. Kwa hiyo haya makosa, haya mahubiri tunakuja kuhubiria na wale wanaojiita Waisraeli wa nini?
wa kweli
Waisraeli katika roho.
katika roho.
Kwamba sisi ndo Waisraeli, sisi ni Waisraeli katika roho, katika roho. Sasa fata masharti sasa ya wana wa Israeli inafanya nini? Yanawashinda. Twende.
Mbili, wanitafuta kila siku,
Ndio. Watu wanamtafuta Mungu kila siku.
wanatamani kufahamu njia zangu,
Kazi yao wanatamani kufahamu njia za Mungu lakini hawazipati.
ndiyo
Na kuna sababu ya wenyewe kutokupata hizi njia za nani? Njia za Mungu.
za Mungu.
Sababu ni nini? Tushuke.
Sawa kama wangekuwa taifa lishikalo haki, pasipo kusahau mashauri ya Mungu wake, wataka kwangu sheria za haki
Ndio. Aha. Ndio. Sasa watu wanavyochukulia sheria tofauti, afu baadaye ndo wanakuja kwamba watafute haki ya Mungu, watafute njia ya Mungu, lakini inakuja ni tofauti. Tofauti imekuja sababu gani hizi njia zipatikane? Kama gisi nilivyosema mwanzo, watu tunaenenda tofauti sana na maagizo ya nani? Na maagizo ya Mungu.
ya Mungu. Sawa.
Shuka mwalimu.
Wanatamani kumkaribia Mungu,
Aseme watu wanaanza sasa kutamani kumkaribia Mungu.
husema, mbona tumefunga lakini hutuoni?
Wanasema nini? Watu ndo wanaanza kulalamika sasa, mbona tumefunga, tupo kwenye kifungo, lakini we Mungu hautuoni.
Je, au tuoni?
Watu wanajitaabisha siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, wengine mwezi mzima wapo kwenye kifungo kwa ajili ya nini?
Adiji. Ndiyo.
Kujitaabisha kwamba Mungu hawasikii. Sasa swali linakuja sasa, mbona tunafunga lakini wewe Mungu hautusikii?
Mbona tumejitaabisha lakini utuangalii?
Tunajitaabisha kulala chini kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni ngoma ngoma, lakini we Mungu hautusikii. Ni kwa nini? Ni swali hizo.
Lakini siku za kufunga mwafanya anasa.
Ndio. Sasa ndio Mungu anasema sasa, shida ni zile siku za kufunga, watu wanafanya anasa. Anasa imekujaje?
Kuna mtu unaweza kasikia ametawa. Kutawa kinachofuata hapo, mtawa anatoka ni mjamzito. Tayari anasa hiyo katika kufunga.
Ndiyo.
Mchungaji utakuta yuko busy sana. Oh, mimi na mama mkurugenzi hapa natakiwa tende kula kwenye maombi. Kufuatilia vizuri ni hanasa ndo ambazo wamefanya nini, wanazozitafuta.
Wanashughulikia mambo yao ya mwili.
Ndio.
Lakini siku za kufunga mwafanya anasa na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu.
Ndio. Na hii mizigo inaelemea wanaofanya kazi. Mchungaji, mzigo unamwelemea nani? Mama mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Tulale kwenye kifungo. Ninachofanya mle ni anasa tu.
Lakini pale mfungapo mwabishana na kugombana
Ndio. Sasa watu wanapofunga utakuta ni mabishano, kurushiana ngumi, watu wapo kwenye kifungo, ubishi ovyo, hata yeye Mungu atawasikiaje? Na watu waisha kuwa Mungu, mbona tunafunga, tunajitaabisha, lakini we Mungu afanye nini? Hautusikii. Mungu hautuoni. Tunafunga kwa ajili ya tamaa zetu za mwili, sababu ya anasa na mizigo kulemea wafanyakazi ambao tunao.
na kupiga ngumi maskini.
Ndiyo, twende
Msifunge kama mnavyofanya leo,
sasa. Seme tusifunge kama tunavyofanya leo, jinsi tunavyofunga leo. Hapana, tusifunge vile.
ili kuifikisha sauti yenu huko juu.
Sasa kwa kufikisha sauti huko juu, tusifunge kama jinsi tunavyofunga leo.
Ndio
Tunavyofunga sababu ya kutafuta anasa, tusifanye vile. Na kama tunaendelea kufunga na kwa ajili ya anasa zetu, Mungu hawezi kutusikia kamwe. Na ndio maana tunatalalamika tu siku nyingi kwamba Mungu tunafunga hautusikii. Mtu ishapiga magoti kuomba Mungu lakini Mungu hamsikii. Shida ni kwamba tunafunga kwa ajili ya anasa zetu, kwa ajili ya tamaa zetu za mwili.
ya anasa zetu.
Nina haja kitu fulani, ale tufanye maombi. Unaona? Katika maombi mnakuja mambo mengine tofauti na kile ambacho mmefuata. Je, kweli Mungu atakusikia? Jibu inaleta hapana.
La.
Tuendelee mwalimu.
Je, huo ndio mfungo unaonipendeza?
Seme huo ambao watu wanafunga kwa ajili ya kutafuta hanasa zao ndio mfungo ambao Mungu unampendeza? Ni swali hiyo.
Ndiyo siku mtu anapojikatalia kuinama kichwa kama unyasi.
Ndio. Mwalimu, tuko mungapi?
Na
Soma kwanza hii Kiswahili ndio mazuri. Kisha kwa mungapi?
hapa tuko
Twende
mtano.
mtano.
Tano unena hivi
Ndio. 5:58.
5:58. Je, kufunga namna hii
Ndio.
ni saumu iliyochagua?
Aseme kufunga namna hii ni saumu ambayo Mungu aliichagua.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Ndiyo.
Ni kuinama kichwa kama unyasi?
Sasa hii saumu ambayo Mungu anasema, anauliza, je, ni kuinama kama kaunyasi? Maana tukiangalia kaunyasi vizuri, kukija upepo waga kanainama kanainuka, kanainama kanainuka.
Ndiyo, kanainuka.
Je, ndio Mungu anauliza, kweli ni mtu kujitabisha kwa ile staili? Rudi kwanza kidogo mwalimu, tusikie.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Ndio kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Je, ndio
Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
ni kuinama kichwa chini kama kaunyasi na kutanda nguo chini za majifu chini.
Mangu. Aha.
Je, ndio gisi Mungu anapenda mafungo kama hayo?
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Sasa ndo mtu anajiwekea kwamba mimi niweke hii siku ya kusema kwamba niwe hapa kuinama kama kaunyasi na kuweka magunia chini ambayo ina rangi ya majifu, ndo kuzani labda Mungu atafanya nini?
Atanisi
Atakusikia. Lakini si hivyo. Haya yote ni maswali Mungu ambaye anauliza. Je, kufunga na kukaa kila siku kuinama kama kaunyasi, kinama na kuinuka, kuinama na kutandika nguo chini, je, ndo kifungo?
na kutandika nguo chini.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Ndiyo. Je, hii saumu ambayo Mungu alichagua ni ya namna hii?
Kufungua vifungo vya uovu.
Acha pale mwalimu, tusiende huko. Ni kwamba tunaambiana aiza tunakosoana makosa ambayo tunayafanya kwa kuzani kwamba ndo maadili ya Mungu. Tumesikia kitabu hapa kinatuuliza vizuri zaidi sana, kinatuambia vizuri sana. Hizi ni swali Mungu ambazo alikuwa anauliza. Je, kuinama na kuinuka, mfungo kama huo, saumu kama hiyo, Kiswahili kinasema saumu kama hii ambayo imependezwa ya mtu kufanya nini?
Saumu ndio
Kuinama na kuinuka.
saka lunyasi.
Unaona? Na wengine kifungo ambacho tunachokifanya utakuta tunakifanya kwa ajili ya anasa zetu, kwa ajili ya kuridhisha miili yetu, kwa kuzani kwamba maombi yetu tunampelekea Mungu.
Ndio,
Kumbe jibu ni la, sio hivyo.
ndio.
Kwa tunayoyafanya leo ni kwa ajili ya anasa ya miili yetu. Tuachane hicho kitabu, ni kile hiyo nani Isaya, turudi mwanzo nani moja yake.
Isaya 1,
Isaya 1
ndio niko pale mwalimu.
tunaanza 10 yake.
Isaya 1:10,
Chukua hiki. Isaya 1:10 yake.
kitabu cha Isaya 1:10, kichwa husema kwamba ibada ya wanafiki ni kichwa.
Ndiyo. Okay. Seme ibada ya wanafiki. Ibada ya wanafiki ni ibada gani? Tuone gisi wanafiki wanavyofanya ibada yao. Na tunapoangalia huku kote nyuma, kitabu ambacho tulisomesha mbele ni hiyo hiyo ibada ya wanafiki ambao watu tumejiwekea tufanye hivi kwa ajili ndio mafungo haya ili Mungu atusikie maombi yetu. Lakini si hivyo. 10 nasemaje?
10 nasema hivi: sikilizeni neno la Bwana,
Ndiyo. Sikilizeni neno la Bwana,
enyi watawala wa Sodoma,
enyi watawala wa Sodoma,
pokeeni amri ya Mungu wetu,
pokeeni amri ya Mungu wetu.
ninyi wakaaji wa Gomora.
Hapa tunaambiwa watu wa Sodoma wasikie neno la Mungu. Tukiangalia Sodoma na Gomora zilikuwa ni nchi za anasa ya ulimwengu.
Ndio, ndio,
Ndio maana walifanya nini? Nchi zile mbili zilifanya nini? Ziliunguzwa kwa moto.
ziliangamia
Sababu gani? Anasa. Sasa ndio mahubiri yanakuja kwa wale wanaofanya mafungo kwa ajili ya anasa zao, kwa ajili ya tamaa zao.
ya anasa zao kwa ajili ya tamaa zao.
Sasa sikilizeni.
Je, wingi wa sadaka zenu ni kitu gani kwangu?
Ndio. Aseme wingi wa sadaka zenu ambazo sisi waga tuna desturi moja, huwa kila Jumapili tuna kipindi kile cha kutoa sadaka.
Ya,
Tunatoa sadaka.
wanatoa 50,000, laki, 10,000
Ndio tunatoa sadaka na tunaambiwa kwamba tunaweka hazina kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Na mahali ambapo umeweka hazina yako ndipo patakuwa roho yako.
Hazina yako, roho yako.
Sasa tunapoweka zile hela zinachukuliwa, mara baba mchungaji anapewa zile hela, anaenda kula.
Mwalimu, sema kwa vizuri, tuambie vizuri pale mwalimu.
Tunapotoa sadaka tunaambiwa kwamba hazina zetu
Ndio mahali kunakuwa hazina yetu ndio kunakuwa roho yetu.
ndio kunakuwa, ndio tunatoa pesa zetu.
Ndio
Cha ajabu hakuna akaunti benki ya Mungu kwamba tutaposti zile hela ziende kwa Mungu, baadaye zinaenda mfukoni, vile roho yako inaenda mfukoni, baadaye hela yako inaenda sokoni, inaemea chakula, roho yako inabaki wapi?
baadaye zinaenda mfukoni mwa mchungaji. Ina maana roho inaenda wapi? Mfukoni mwa mchungaji kuemea chakula
Sokoni.
sokoni.
Yaani roho yako utakuta inatangatanga hata mbinguni haitofika, maana hazina yako haijaenda popote, inazunguka hapa.
Kweli eh?
Twende na kitabu tusingie, hiyo ni mada nyingine. Aha. Ndio.
Je, wingi wa sadaka zenu ni kitu gani kwangu?
Ni kitu gani kwangu? Aha.
Ndilo neno la Bwana.
Ndio.
Nimekinai sadaka za kondoo dume,
Aseme nimekinai, ina maana hataki, ni Kiswahili hiki. Amekinai. Mtu kusema kukinai ina maana kama vile ameshindwa.
sadaka amekata. Ndiyo, nimekinai sadaka ya kondoo dume wa kuteketezwa na mafuta ya wanyama walionona.
Aha. Aza kukataa, kukataa. Sadaka kondoo dume wa kuteketezwa. Ndiyo, twende haraka mwalimu.
Sipendezwi na damu ya fahari
Aseme apendezwe na damu ya fahari.
wala ya wanakondoo wala ya beberu.
Ndiyo, hizo zote sadaka Mungu hataki. Aha.
Napokuja ili kuonekana mbele zangu, Ni nani aliyetaka hilo kwenu,
Ndiyo. Aseme nani aliyotaka hili kwenu?
kuja kukanyaga nyua zangu?
Kukanyaga, ndiyo.
Msilete tena matoleo ya bure.
Aseme musilete tena matoleo kwa Mungu ya bure.
Ubani ni chukizo kwangu.
Ubani ni chukizo kwa Mungu. Samani, kuna staili zingine sisi wa Kristo utakuta labda kabla hatujaanza ibada tunafanya yale mafukizo ya ubani, tunafukiza unachetezo, una ile Mungu amefanya nini?
Yeah. Yeah. Mafukizo sala ambao wanafanya kama wanaita kama chetezo. Amekataa.
Amekataa. Lakini kwa sasa tunayatumia kwa nini? Sijui kama ile andiko tunalisoma aizaje. Twende.
Msilete tena matoleo ya bure, ubani ni chukizo kwangu.
Ndio. Msilete tena matoleo ya bure. Ubani ni chukizo kwa Mungu.
Sivumilii mwezi mwandamo
Aseme havumilii mwandamo wa mwezi.
wala sabato.
Wala sabato, mwandamo wa mwezi. Tuna desturi labda ikifika mwezi fulani inabidi tuingie kwenye mafungo.
Ndiyo.
Yaani huo mwezi ni mwezi, ndani ya mwaka mmoja tunaweka mwezi mmoja wa kujitakasa. Miezi mingine ni free.
Miezi mingine ya uchafu.
Sasa ile Mungu ya kusema mwandamo wa mwezi, mwezi umeandama, ndio tumeingia kwenye mafungo. Mungu hataki. Vile vile sabato ndio tumeshajiwekea siku ya sabato.
Ndiyo.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni sigusi chochote. Unaona? Hata kula sili. Mungu amekataza. Rudilia kwa tusikie andiko vizuri. Mbona andiko ni nzuri?
Sivumilii mwezi mwandamo wala sabato
Ndio. Mwandamo wa mwezi wala sabato,
wala mkutano wa watu.
wala makutano ya watu.
Ndiyo.
Tunastahili mwezi wa 8. Oh, labda mkutano wa 8 wa akina mama.
Mwezi wa 4 2
Mwezi wa 4, mwezi wa 12, oh, kuzaliwa kwa Yesu. Haya Mungu hayataki. Sijui kama tunasoma maandiko gani. Haya makutano haya ya mwezi, kwamba makutano tufanye hivi, makutano ya hivi na hivi. Hizi zote ukiangalia vizuri ni kuangalia jinsi gani watu wapate tu kula. Maana kuna andiko limekwambia kwamba Mungu wao ni nini? Ni tumbo.
ni tumbo
Yaani ni kujaza tumbo tu. Utakuta hanaye muumini kama muumini anaendelea kukonda, lakini anayesimamia waumini ndo anazidi kunenepa.
na kunenepa.
Unaona hilo swala? Tushuke.
Wala sikukuu zenye kujaa uovu.
Wala sikukuu zenye kujaa uovu.
Ndiyo.
Ndio.
Roho yangu inazichukia sikukuu zenu
Ndio. Aseme Mungu anasema roho yake inachukia zile sikukuu ambazo tunajiwekea sisi. Yaani ukiangalia vizuri vitu ambavyo tumejiwekea havipo hata ndani ya Biblia. Ni watu tu tunafanyaje ili tupate hela. Oh, mwandamo wa mwezi, oh, mara mwezi ni wa hivi, mara mwezi ni wa hivi. Mungu anachukia mambo kama yale.
na miandamo yenu ya miezi
Na miandamo ya miezi.
zanilemea kama mzigo.
Sasa Mungu anasema zinamuelemea kama mzigo. Mtu akisema bwana, hii kitu kijishanielemea kama mzigo, sina maana amechoka, amechoka na mambo kama haya.
Yeye amechoka nazo, amechoka nazo.
Ye Mungu amechoka. Yaani ameona kama ili vimemlemea, mambo nafanya mambo mengi, yani amemuelemea sana. Kwa hiyo ni kitu kwanza cha sisi tujirekebishe, tufuate kadri Biblia inavyozungumza, tufuate nyayo za Biblia. Lakini tukianza kwenda tofauti, hili Biblia haina mafaa kwetu. No. Tuendelee.
Zanielemea kama mzigo, nimechoka kuzivumilia.
Zamuelemea kama mzigo. Mungu amechoka kuvumilia.
Ndiyo, tunarudilia maandiko matakatifu, tunarudia 14 ile kitabu cha Isaya 1:14.
Twende. Ndio. Ndio.
Roho yangu inazichukia sikukuu zenu
Mungu anasema kwamba roho yake inachukia sikukuu zetu ambazo tumewekea zile sikukuu zetu ambazo zile Mungu amefanya nini? Amezichukia.
na miandamo yenu ya miezi
Na miandamo yetu ya mwezi,
zanilemea kama mzigo,
zamuelemea kama mzigo.
nimechoka kuzivumilia.
Nimechoka kuzivumilia, kwamba Mungu amechoka kuvumilia miandamo yetu ya mwezi, makutano yetu, vifungo vyetu ambao tunafunga kwa ajili ya anasa. Mungu haya mambo yamemwelemea na amechoka, imekuwa kwake kama vile nini? Kama mzigo.
Mnapanua mikono yenu kusali,
Sasa watu, kuna siku tunaenda kila siku kuweka mikono wazi kusali kwa Mungu, Mungu atusikii.
Nitaficha macho yangu nisiwaone.
Mungu ataficha macho yake asituone. Sababu ni nini? Amechoka na mizigo ambayo tunampelekea kila siku. Ye Mungu amefanya nini? Amechoka. Miandamo ya mwezi, masikukuu, nini? Mungu amechoka. Kwa hiyo tunapoenda kwa kumwomba Mungu anaficha macho yake. Na anaficha sababu gani? Tunayoyafanya. Na ndio maana tunasali kila siku, tunamuomba kila siku, hatupewi majibu. Shida ni kwamba tunayoongeza ni mengi, na haya Mungu tena hayataki.
Na hata mkizidisha maombi yenu sitawasikiliza.
Ndiyo. Hata tuzidishe maombi aina gani, ye Mungu hatusikia. Maana tunastahili tuzidishe maombi, inabidi kwanza twende milimani, kule twende kufanya kifungo. Tunayoyaomba hatukubaliwi. Shida ni nini? Tuna mambo mengi ambayo Mungu ameshachoka nayo. Miandamo ya mwezi vyote amechoka navyo, lakini bado tunaendelea tu. Kwa hiyo Mungu atasikiaje? Oh, watu wa zamani walikuwa wakiomba na kila kitu kinaonekana, sababu walikuwa wametii, lakini sisi wa sasa hatutii. Ndio maana yale mambo hayapo tena. Mungu ameshaficha macho yake, hataki kutuona tena.
Maana mikono yenu imejaa damu.
Ndio. Mikono yetu hakuna kitu kingine, yani imejaa damu. Utakuta mtu yeye ndo anajiita kwanza ndo mchungaji, lakini ukimwangalia vizuri yeye tena ndo mchawi wa kwanza kanisani.
Kweli
Kwenye shutuma za uuaji wa watu yumo. Hata huyo Mungu kweli atakusikiaje? Mungu ameshaweka macho yake, yani ameficha macho yake, hataki kutusikia wala hataki hata kutuona. Maana damu zetu, mikono yetu imefanya nini? Imejaa damu.
imejaa damu.
Na mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo haimpendezi yeye Mungu. Na ameshasema wazi, Mungu amechoka na mambo kama haya.
Jiosheni, jitakaseni.
Ndiyo. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tujioshe, tujitakase, ili mikono yetu inayoonekana kuwa damu ionekane kuwa safi. Yale mambo yote ya mikutano ya nini tuachane nayo, ili maombi yetu Mungu afanye nini? Hayasikie.
Ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe tena mbele ya macho yangu.
Ndiyo, twende haraka. Ndiyo.
Acheni kufanya mabaya,
Ndiyo.
jifunzeni kutenda mema.
Aseme tuanze kujifunza kutenda mema. Mungu anaanza kutushauri tujifunze kutenda mema ili maombi yetu yawe nasikika kwake.
Ndiyo. Tafuteni yaliyo haki
Tutafute yaliyo haki, ambayo sio haki tuachane nayo. Yale ambayo tumejitungia sisi ambayo sio haki tuachane nayo. Tutafute yale yaliyo haki. Hivi unaweza ukauliza mchungaji kwamba hapa tunasherehekea mwezi wa 12 ndio kuzaliwa kwa Yesu.
kwa Yesu.
Ndani ya Biblia imesema sehemu gani? Haipo.
Kweli.
Ndani ya Biblia haipo. Ina maana mambo ambayo tumejiwekea tu wenyewe. Mungu amesema hapa tutafute mambo ya haki.
Ndiyo.
Haya ambayo sio ya haki haya tuachane nayo, ili yeye Mungu awe nasikia maombi yetu.
Na msaidieni yule anayedhulumiwa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoni tuongee.
Ndio Mungu sasa anasema rudi juu kidogo.
Ndilo neno la Bwana.
Mungu anasemaje?
Tafuteni yaliyo haki, msaidieni yule anayedhulumiwa.
Tafuteni yaliyo haki. Kazi yetu tutakuwa nayo ni kumsaidia anayefanya nini?
Anayedhulumiwa, mpatieni yatima haki yake,
Anayedhulumiwa. Mpatieni yatima haki yake.
mteteeni mjane.
Mteteeni mjane.
Njoni tuongee, ndilo neno la Bwana.
Tukishayafanya hayo yote ndo tusogee kwa Mungu. Anatuita kwamba njooni sasa tufanye nini?
Tuongee.
Mkishaachana na haya na mnafanya haya ambayo Mungu anatuambia, tujali wajane, tutetee yatima, unaona, wanaodhulumiwa.
Ndiyo. Haki ya yatima wanaodhulumiwa, ndiyo.
Tukishafanya mambo kama haya ndo tusogee kwa Mungu sasa, tutaongea naye. Kwa hiyo najua ndugu mtazamaji, tunafika mwisho. Ni shauri tu, na makosa ambayo tunayo tuyarekebishe, ndo kazi ambayo tuko nayo. Hatuna kazi nyingine, ni sehemu ambayo kuko makosa kutaka kuweka kwenye mstari, na atakayefuata jinsi mausia ya Mungu anayosema, najua hata Mungu atakuwa anamsikia tu vizuri, hatakuwa na taabu, hatolalamika hata siku moja kwamba wakale walikuwa nasikika na sisi wa sasa hatusikiki.
Hatusikii.
Kwa hiyo nawashukuruni sana kufuata kipindi. Vile vile nadhani swali yako unaacha kwenye comment tu, najua tutakujibu kwa lolote lile ambalo utakuwa umesikia ambalo hujawahi kusikia, aidha swali tu katika kipindi chetu, naomba unaweza ukauliza, tutakuwa Na kipindi kwa ajili ya kukujibia. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.